Habari, kwa jina naitwa Madam Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo kauli zetu. Katika sura hii utajifunza kauli halisi na kauli taarifa. Pia utajifunza kutunga sentensi kwa kutumia kauli hizo. Kabla kuanza somo letu kuna maswali ya kufikiri. Swali la kwanza nasema kwamba ulishawahi kutoa taarifa yoyote? Wewe kama mwanafunzi unayenisikiliza sasa, je, ulishawahi kutoa taarifa yoyote? Swali la pili, taarifa hiyo uliitoa kwa nani? Hawa ni maswali ambayo unatakiwa ujifikirie wewe kama mwanafunzi kabla ya kuanza kusoma ufahamu wetu ambao unahusu Fabu apata zawadi. Na tunapokwenda kuanza kusoma ufahamu wetu, tutasoma ufahamu huu na baadaye tutakujibu maswali ambayo yatakuwa yanafuata baada ya ufahamu huu. Ufahamu wetu unahusu Fabu apata zawadi. Fabu, Bera na Raja ni wanafunzi waliokuwa wanasoma katika shule ya msingi Ngindo. Wote wanasoma darasa la tano. Wanafunzi hawa waliishi katika kijiji kimoja kilichopo karibu na shule yao. Fabu alikuwa bingwa wa kuamka mapema kuliko Bera na Raja, hivyo mara nyingi aliwahi shuleni kuliko wenzake. Kila alipofika shuleni aliwahi namba, kisha akaanza kufanya usafi wa eneo lake. Eneo lake lilionekana safi wakati wote. Pia alikuwa akiwahi kurudi nyumbani mara tu baada ya kuruhusiwa shuleni. Vilevile Fabu aliwaheshimu na kuwatii wazazi, walimu na watu wote waliomzunguka. Katika ufahamu tunaona kwamba tunaambiwa kuhusu tabia za mwanafunzi aliyekuwa akiitwa Fabu. Na tunaambiwa kwamba Fabu alikuwa na marafiki zake ambao ni pamoja na Bera pamoja na Raja. Lakini Fabu alionekana kuwa alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa akitimiza majukumu yake kwa muda sahihi. Kwanza aliweza kuwahi mapema na kufika shuleni, alihesabu namba na kufanya usafi katika eneo lake. Na vile vile tunaambiwa kwamba baada ya kumaliza vipindi vyake shuleni, Fabu pia aliweza kuwahi kurudi nyumbani. Na shuleni vile vile tunaona kwamba alikuwa na heshima kwa walimu, wazazi na watu wote waliokuwa wakimzunguka. Hizo ni tabia za Fabu kama tunavyoelezwa katika ufahamu huu. Tofauti na Fabu, Bera na Raja walikuwa wakichelewa kuamka. Hivyo walichelewa kufika shuleni na mara nyingi walikosa namba. Maeneo yao ya shule yalionekana machafu. Tunaona kwamba Fabu alikuwa tofauti na wenzake ambao ni Bera na Rajabu. Bera na Rajabu tunaambiwa kwanza hawa wanafunzi wenyewe walikuwa ni wachelewaji, walichelewa kuamka na kuweza kuchelewa kuhesabu namba shuleni. Vile vile maeneo yao ya shuleni ya kufanya usafi yaliweza kuonekana machafu kila siku kwa kuwa walikuwa wanachelewa kuamka ili kuweza kuwahi shule. Wakati mwingine walikuta vipindi vimeanza. Baada ya kumaliza vipindi walichelewa kurudi nyumbani. Kutokana na tabia yao mara nyingi walipewa adhabu. Fabu alisikitishwa sana na kitendo hicho. Aliazimia moyoni kwamba siku moja atawauliza wenzake kwa nini walikuwa wakichelewa shuleni. Tunaona kwamba baada ya Fabu kuweza kuona jinsi gani wenzake wanakuwa wanachelewa shuleni, wanachelewa katika vipindi vya darasani na mara nyingi wanapewa adhabu, aliweza kuumia sana kutokana na vitendo vile ambavyo wenzake wanakuwa wanavifanya. Aliweza kuazimia moyoni kwamba ipo siku lazima atakuja aulize wenzake ni kwa nini au ni chanzo gani kama kinapelekea wao kuweza kuchelewa kufika shuleni. Siku moja Fabu, Bera na Raja wakiwa njiani kuelekea nyumbani, Fabu aliamua kuuliza swali lake kama alivyokuwa ameazimia moyoni. Swali lake lililokuwa likimsumbua kwa muda mrefu, Fabu aliuliza, marafiki zangu, kwa nini huwa mnachelewa kufika shuleni? Bela na Raja wakiwa wametazamana walimjibu kwa dharau, he, wewe vipi? Kwa nini unauliza? Fabu alijibu kwa upole, samahani kama nimewaudhi. Nilitaka kujua kwa sababu mara nyingi naona mnapewa adhabu. Kwani ninyi mnapenda adhabu? Kusikia hivyo, Bela na Raja walitazamana chini kisha wakajibu kwa pamoja, hapana, ila huwa tunachelewa kuamka. Fabu alionea huruma akawaambia kuwa kesho yake atawapitia asubuhi na mapema. Bela na Raja walikubali. Siku iliyofuata Fabu aliamka mapema na kwenda kuwapitia wenzake kama alivyoahidi. Waliongozana kuelekea shuleni. Wakiwa njiani walikutana na mzee Shibuni. Fabu alimsalimia, lakini Bela na Raja hawakumsalimia. Mzee Shibuni aliwatazama akasema, nyie wanangu, mbona hamnisalimii? Muwe na adabu kama Fabu. Bela na Raja walinyamaza kimya. Mzee Shibuni aliamua kuondoka. Baada ya muda mfupi waliwasili shuleni, walipata namba kisha wakaenda kufanya usafi kwenye maeneo yao. Siku hiyo Bela na Raja hawakupewa adhabu. Walimshukuru Fabu kwa kuwapitia mapema. Kadri siku zilivyosogea, Fabu aliendelea kuwa mtiifu, mwenye adabu na bidii katika masomo. Kutokana na bidii na tabia yake njema, Fabu alikuwa akifanya vizuri katika masomo yake. Walimu walimpenda sana kutokana na bidii katika masomo na tabia yake njema. Hivyo Fabu alisifika sana shuleni hapo kwa usafi, nidhamu bora na kufanya vizuri katika masomo yake. Kwa kuwa shule yao ilikuwa inasisitiza masuala hayo, walikuwa wanatoa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika maeneo mbalimbali wakati wa kufunga shule. Siku ya kufunga shule ilipowadia, wanafunzi na walimu walikusanyika pamoja. Ilipofika wakati wa kutoa zawadi, mwalimu mkuu alianza kusoma majina ya wanafunzi waliofanya vizuri. Wanafunzi mbalimbali walipewa zawadi. Fabu, tofauti na wanafunzi wengine, alijipatia zawadi tatu tofauti. Mwalimu mkuu alimtaja Fabu kuwa ndiye aliyeongoza katika nidhamu, usafi na ufaulu kwenye masomo yote. Wanafunzi wenzake na walimu walimshangilia kwa nderemo na vifijo kwa kupata zawadi hizo. Mwalimu mkuu alimuhusia Fabu aendelee kufanya hivyo na wengine waige mfano huo. Fabu alifurahi sana na kuendelea kuwa na bidii siku zote. Tukiangalia katika picha yetu tunaona wanafunzi wakiwa wanafunga shule na mwalimu mkuu akisoma majina ya wale wanafunzi waliofanya vizuri ili waweze kupatiwa zawadi zao kama tunavyoona katika picha yetu. Na baada ya kuangalia ufahamu wetu, tunaenda moja kwa moja kuangalia zoezi ambalo ni zoezi la ufahamu, na tunaambiwa kwamba jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, Fabu, Bela na Raja ni wanafunzi wa shule gani? Swali namba 2, nani alikuwa anawahi shuleni kuliko wenzake? Swali la tatu, Fabu alikuwa na tabia gani? Swali la 4, Bera na Raja walikuwa na tabia gani? Swali namba 5. Katika habari uliyosoma, ungependa kuwa kama nani? Kwa nini? Kwa katika swali namba 5 tumeuliza kwamba katika habari uliyosoma ungependa kuwa kama nani? Utachagua wewe kama unapenda kuwa kama Fabu, Bera au Raja. Utachagua mmoja kati yao au wengine waliotajwa katika ufahamu tuliousoma. Na baada ya kuchagua mhusika mmoja, unatakiwa kutoa sababu ni kwa nini unapenda kuwa kama huyo mhusika unaweza kumchagua kutoka kwenye ufahamu tuliosoma. Swali namba 6. Swali gani lilikuwa likimsumbua Fabu? Namba 7. Mzee Shibuni aliwaambia nini Bera na Raja? Swali namba 8. Fabu alipata zawadi gani? Namba 9. Kwa nini Fabu alipata zawadi nyingi? Na swali namba 10, habari uliyoisoma inakufundisha nini? Baada ya kuangalia zoezi hilo la ufahamu, tuna moja kwa moja tuangalie zoezi la msamiati. Tunaambiwa kutunga sentensi moja kwa kila neno. Yapo maneno matano, na ya kwanza anasema bingwa, namba 2 heshimu, 3 azimia, 4 sumbua, na swali la 5 ni adhabu. Kwa hiyo tunatakiwa kutunga sentensi kutokana na maneno haya kama ulivyotajiwa hapo chini. Na baada ya kuangalia mazoezi yetu matatu mawili, ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo inayohusu kauli zetu. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.